Hii ilikuwa ni safari ya Baba Levo. Huu ni msafara wake kuelekea katika shule ambayo inaitwa Kagera iliyoko Ujiji pale Kigoma mjini kwa ajili ya kupeleka zawadi kwa wanafunzi. Baada ya kuwa amefika, kwanza alianza na burudani, alicheza na watoto wa shule. Kwa kweli ilikuwa ni furaha kubwa kweli kweli, na vitu ambavyo vilivyofanyika kiukweli haikuwa ni kitu ambacho cha kawaida. Ahadi nyingi ni pamoja na kuwagawia bure madaftari wanafunzi.
Hakuna changamoto yoyote ya mtoto kuandika eti kwa sababu baba hajanunua daftari, mama hajanunua daftari. Mama kama hajanunua daftari, basi mbunge wa jimbo la Kigoma mjini anakuletea daftari ili akugawie bure na uweze kuandika vizuri wanangu.
Aidha, Baba Levo amewaahidi wanafunzi katika shule hii ya Kagera kuwa atagawa madawati bure ambayo yataweza kuwasaidia wanafunzi wote katika eneo hili la shule ya msingi Kagera, amesema Baba Levo.
Lakini najua zipo changamoto zingine katika shule hii, ikiwepo changamoto ya madawati. Kuna baadhi ya wanafunzi wanakaa kwenye chini na wengine wanakaa kwa kubanana, lakini wengine wanakaa kwenye madawati mabovu. Tayari tumeshaanza harambee ya kuzunguka katika nchi nzima ya Tanzania kutafuta madawati 8,000 ili kufuta tatizo la wanafunzi kukaa chini katika jimbo la Kigoma mjini. Na madawati tutakayoleta shule hii, siku nyingine nikija nikileta madawati, nitaleta madawati ya chuma, sio madawati ya mbao tena. Tunaleta madawati ya chuma kwa sababu tunaamini yatadumu kwa muda mrefu, tofauti na madawati ya mbao ambao baada ya muda mchache tu utaona yanaanza kuhang na baada ya hapo linavunjika, watoto wakisimama juu linavunjika. Tutakuletea chuma, ukipanda juu utavunjika wewe na sio dawati. Mwalimu mkuu, vipi bana?
Lakini pia Baba Levo hakuwa peke yake mbunge huyu wa Kigoma mjini, bali aliongozana na msafara. Alipopata fursa ya kuweza kuutambulisha msafara huo, aliutambulisha kama ifuatavyo.
Lakini siko mwenyewe, nimeongozana na mheshimiwa diwani wa kata ya Kagera. Nimekuja na diwani wa kata ya Kagera kwa sababu ni mmoja kati ya wapambanaji. Mkienda kwa wazazi wenu waambieni diwani alikuwepo na baba la baba shuleni kwetu, kwa sababu anaitwa Kiberezo. Huyu ni diwani ambaye ni mpambanaji na kila jambo ambalo linataka kuleta raha katika mji wetu anasema lazima lifike katika kata ya Kagera. Na mimi nimefika Kagera, mzee wangu Kiberezo. Nimefika Kagera. Lakini nimeambatana na kiongozi wangu wa chama pamoja na mheshimiwa diwani wa kata ya Kipampa ambaye yeye ni naibu meya wa manispaa Kigoma Ujiji, anaitwa Mgeni Kakoro. Tumeongozana na viongozi wa chama wa kata, tumeongozana na wenye viti wa mitaa wa kata ya Kagera, lakini tumeongozana na kiongozi kutoka Chama cha Mapinduzi mkoani anaitwa Emmanuel Abuya. Yeye ni mwenyekiti wa vijana katika mji wetu, katika mkoa wetu wa Kigoma. Huyo hapo. Kwa nini nimemleta mwenyekiti wa vijana Mheshimiwa Emmanuel Abuya? Nimemleta kwa sababu nataka aone vijana tunawatendea haki kuhakikisha wanasoma, lakini wanasoma katika mazingira mazuri, na waone yeye kama kiongozi wa chama aone kabisa kwamba walichagua mtu sahihi mbunge, walichagua mtu sahihi diwani, walichagua watu sahihi wenye viti wa mitaa ambao tuko tayari kuwatumikia wananchi, kuanzia wazee, vijana, wakina mama, wakina baba. Lakini sasa hivi tumefika level ya vijana na watoto moja kwa moja kuhakikisha mnasoma kwa raha mustarehe. Lakini nimeongozana na naibu katibu wa chama cha mpira wa miguu cha michezo hapa Kigoma, anaitwa Miriam. Yuko wapi Miriam? Miriam yuko wapi? Huyu hapa. Kwa hiyo nyie wanafunzi ambao mnataka kucheza michezo, wanataka kucheza mpira, wanataka kucheza michezo mingine tofauti tofauti, nimewaleta viongozi ili waone kwamba kuna uhitaji. Next time nikija hapa nitaleta madawati, nitaleta vifaa vya michezo kwa ajili ya wanafunzi ili mcheze kwa raha mustarehe. Hatuna huruma na maendeleo ya mji huu. Chochote ambacho kinahusisha maendeleo tutakileta bila kujali ni kidogo kiasi gani au ni kikubwa kiasi gani. La msingi kiwafikie watu, watu waende wakakitumia kwa ajili ya maendeleo ya mji wetu. Mwalimu mkuu yuko wapi?
Njoo hapa mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu, tumekuletea daftari hizi. Tumekuunganisha wewe pamoja na diwani kwa sababu tunaamini nyie pamoja na wenye viti wa mitaa mnaijua vizuri kata, mnaijua vizuri shule na mnajua vizuri wanafunzi gani wenye uhitaji. Anzeni na wanafunzi wenye uhitaji ambao hali zao wazazi wao ni ngumu, ni mbaya, na wawasaidie kupata madaftari, and then yanayobakia wapeni watoto wengine wote. Kama hata mtu atashika daftari moja linatosha, lakini awe na daftari ambalo limetoka kwa mbunge, awe na kumbukumbu kama mbunge alileta daftari kwa ajili ya kumsaidia mzazi wangu kwenye kile kikubwa alichokiweka, na yeye akachangia kidogo.
Lakini pia Baba Levo hakuishia hapo. Aliwatambulisha wale ambao waliomwezesha kumchangia madaftari mpaka hii leo ameweza kuyafikisha madaftari kwa wanafunzi katika shule hiyo.
Nataka niwaambieni madaftari yametoka wapi. Daftari hili hapa limeandikwa Dar City. Hili daftari liloandikwa Dar City limetoka kwa mdau anaitwa Musa Mzenji. Musa Mzenji ni Mzanzibari, anamiliki timu ya basketball inaitwa Dar City ambayo inawakilisha Tanzania sasa hivi katika mashindano ya kimataifa. Yeye amenipa daftari, amesema peleka, nenda kawagawie watoto wa Kigoma madaftari haya bure. Piga makofi kwa Musa Mzenji. Lakini ninalo daftari lingine kutoka kwa Silent Ocean. Silent Ocean ni kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuleta Tanzania, kutoka Dubai kuleta Tanzania, Marekani kuleta Tanzania, Uturuki kuleta Tanzania, lakini India kuleta Tanzania. Huku nyuma tumeweka details za hawa Silent Ocean. Baba yako, mama yako, mzazi wako akitaka kukusafirisha mzigo kutoka hizo nchi nilizozitaja kuleta Tanzania, anwani iko hapa, atasoma na anaweza kuagiza akaletewa mzigo wake hapa hapa Kigoma, asihangaike tena kuwatafuta Silent Ocean, nimeshaleta. Lakini tunao watu wanaitwa Magic Builders International ambao wao wanasambaza bidhaa inaitwa White Skim Wall Putty. White Skim Wall Putty ni puti kama ile pale ambayo mnaona darasa limeskimiwa lile, ile nyeupe ile. Ndio hiyo puti inaitwa White Skim Wall Putty. Wale kwa sababu sisi tunaunga mkono kwenye kununua puti zao za kujenga shule, na wao wametuunga mkono kwa kutupa daftari. Daftari hizi hapa tutazigawa bure katika shule hii kuhakikisha wanafunzi mnapata daftari na mnaandika mwandiko mzuri. Sawa sawa. Wangapi wanamjua GSM? GSM. GSM ni anamiliki timu ya Young Africans, ndio hivyo. Lakini nilienda nikamfuata GSM nikamuomba, nikamwambia mzee wangu, naomba unisaidie daftari nikawasaidie wazazi wa watoto wangu wanaosoma shule ya msingi Kagera, shule zote za msingi za jimbo la Kigoma mjini. Na yeye kanipa daftari. Piga makofi mengi kwa GSM. Ninazo daftari zingine kutoka kwa mtoto wa Kiha anaitwa Daz, King Daz. Huyu King D yeye anauza vifaa vya pikipiki, na huku nyuma tumeweka namba zao za simu. Mzazi wako akitaka kufanya biashara ya pikipiki anawasiliana naye, lakini yeye pia kama mtoto wa Kigoma akasema, naomba Baba Levo nikuchangie daftari uende ukawagawia wadogo zangu waliopo shule ya Kagera na shule zote zilizopo Kigoma mjini. Zimefika daftari Kagera, si ndio hivyo jamani? Piga makofi kwa King D. Wangapi wako tayari kwa Diamond Platnumz? Sema Simba, Simba. Sasa Diamond Platnumz na yeye kupitia WCB Wasafi. Leo hii Kagera mtakuwa na daftari ndani yenu limeandikwa WCB Wasafi. Hili hapa amenipa daftari nije niwagawieni bure, kwa sababu yeye ni mtoto wa Kigoma na anahusika kabisa na damu ya watoto wa Kigoma. Kasema nenda kuwapelekea daftari watoto wa Kigoma, tuwasaidie wazazi wao kwa namna moja au nyingine. Mtapata daftari kutoka kwa Diamond Platnumz Simba. Lakini kuna mtu anaitwa Talatala, Talatala Lounge. Hawa wako Dodoma. Wao lounge yao iko Dodoma, lakini walisema Baba Levo tutakuunga mkono katika kuleta daftari, na wewe wametupa daftari ili tuje tuzigawe hapa. Piga kelele kwa Talatala Lounge. Lakini mimi kama mbunge wenu na nikasema na mimi nisibaki nyuma, au sio? Na mimi nikawapa daftari ambalo lina picha yangu hapa mbele, picha ya mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, au sio bwana? Usisaidiwe ukakaa nyuma nyuma, au sio? Kwa hiyo mtakuwa mnamuona mbunge wenu muda wote, mnaandika, mtakuwa mnamuona mbunge wenu. Lakini huku nyuma nimemweka Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu. Muwe mnamuona mama, mumuombee mama, tupate baraka kutoka kwa mama. Naamini kwenye swala la madawati pia atatuunga mkono kwa 100% tuweze kufuta madawati 8,000 ambayo tunadaiwa jimbo la Kigoma mjini. Mko sawa sawa Kagera? Piga kelele kwa baba yake wewe.
Watu wa maana kabisa.
Lakini pia Baba Levo wakati akielekea kumaliza hakuishia tu kuweza kutoa ahadi ya kuwagawia wanafunzi madaftari, lakini pia mbele ya wanafunzi Baba Levo alisema anahitaji amwokoteshe mwalimu mkuu katika shule hiyo, akimaanisha kwamba amchangie nauli, amchangie fedha.
Kwa kusema hayo machache, mwalimu mkuu, mimi nashukuru sana kwa hichi ambacho mnakifanya hapa shule. Aokote asiokote? Aokote asiokote? Basi tutamsaidia mwalimu 50,000 kama nauli ya kukufanya uendelee kuwa na moyo wa kuwasaidia watoto wetu pale ambapo unakuja shule, ujue kabisa tunawapenda na tunawaangalia na tunaheshimu mchango wako kwao. Nashukuru sana.